Siku tatu ya zoezi la sensa ya watu na makazi iliyoanza Agasti 23 mwaka huu, waongozaji wa makarani 90 wa kata ya Mrijo wilaya Chemba mkoani Dodoma wamesusia zoezi hilo mpaka watakapopata malipo yao.
Lakini tumepata uchungu mkubwa kwa sababu serikali yetu ina fedha ya kutosha, na Mama Samia ametenga fedha hiyo kwa zoezi hili kwa nguvu zote. Lakini sasa sisi tumepata mshangao mkubwa wakati maendeleo ya nchi hii bado yanasonga mbele, sio leo tu mwisho wa maendeleo.
Wakiwa makao makuu ya kata ya Mrijo, waongozaji hao wameonyesha masikitiko yao kwa serikali na kuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati ili waweze kupata haki hizo.
Mama Samia Suluhu Hassan namwambia kwamba nchi yetu hii tunataka viongozi waadilifu wanaofanya kazi kwa uhakika, kwa utaratibu maalum kukamilisha mazoezi ya kitaifa kama haya.
Sisi bwana tuliteuliwa kama waongozaji wa hawa watu wa sensa, lakini tulipoitwa hapa ofisini tulikutana na huyu mwajiri wetu. Mwajiri alituambia kwamba tutatembea na hawa mabwana waandishi na mwisho wa siku tukimaliza zoezi tutalipwa laki. Lakini akatuambia kwamba baada ya siku tatu tutapewa 50,000 na mwisho wa kazi tutamaliziwa 50 yetu. Sasa cha kushangaza, ilipofika siku ya tatu kuja kuchukua ile 50,000, 50,000 ikawa hewa.
Nimepigiwa simu nikaondoka saa 5 ya usiku. Tumefanya kazi mpaka saa 9. Leo nakuja kuambiwa kwamba hamtalipwa.
Hali hii imemshtua mwenyekiti wa kamati ya sensa wilaya ya Chemba na mkuu wa wilaya hiyo Simon Chacha na kuwafuata waongozaji hao kuzungumza nao.
Hapa kilichotokea ni kwamba watu walikuwa baada ya makarani kuja, watu walikuwa wanajikusanya wanaenda zaidi hata watu wawili kwa karani mmoja, kitu ambacho si sahihi. Karani anatakiwa awe na mtu mmoja ambayo ndio tumekubaliana na majina yao nimeyapata, walikuwa waratibu walishawapanga, kwa hiyo watalipwa kama ambavyo walipangiwa kuwasindikiza vijana wetu.
Pamoja na mambo mengine, haki huendana na wajibu. Busara za mwenyekiti huyo ndizo zitakazofanya mafanikio ya zoezi hili la sensa kufanikiwa katika eneo hilo. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chumvi.